Yetu ukiwa kama bondia na ni muda mrefu kidogo hatujakuona ukipanda ulingoni.
Ndio.
Sipendi kupigana mara kwa mara kama hakuna sababu za msingi za mimi kupigana. Ndio maana nikawa nimevuta muda mrefu ili kuhakikisha kama
Kama hakuna sababu za msingi, sio unapanda pa bondia pandi pandi.
sio
Lakini hii ilikuwa ina madhara yake pia kwa kiasi fulani, kwa sababu
Bondia sio kama soka bwana.
hii sio ni
kutokupigana kwake, samahani Mwakinyo, kutokupigana kwake kwa muda mrefu kulikuwa ilitokea time ni kama walikushusha kwenye rank kwa sababu haukuwa umepigana.
kushushwa kwenye renki ni vitu vya kawaida. Nafikiri ni kwa sababu watu hawajui sana kuhusiana na boxing. Ndio maana ukiwa umeshuka renki maana yake wanajua kama haujui au vipi. Kushuka renki ni kama kuwepo na wasanii alafu wenzao wawe wanatoa hit song, wao hawatoi. Maana yake wanaotoa watakuwa wanasikika sana. Sasa unawekwa kwenye renki ikiwa unastahili pale kupigana mara kwa mara. Ikiwa upigani maana yake inabidi uwapishe wanaopigana, lakini haimaanishi chochote. Ni kama kupanda na kushuka kwa viwango vya dola, so ndio maana ya box rank, lakini haimaanishi chochote.
Okay.
Yeah.
Okay,
Unasikia bwana?
Na pia chengine labda nifungue masikio ya shabiki.
tuje kwenye swali hilo nililokuuliza.
Tangu ngumi zimeanza za Tanzania na watu wameanza kunijua, kupanda renki na kushuka anazungumziwa Mwakinyo tu. Kuna maboksa wangapi Tanzania?
Sasa ukishaona ipoje kwamba wewe ni star Mwakinyo, na usijisikie vibaya watu wakihoji kitu chochote kuhusu wewe.
Wengi wengi. Asante sana. Sijisikii vibaya, sijisikii vibaya. Nilikuwa nataka nisikie tu
Mwakinyo
Yani
kutoka kwenu.
leo
leo Manchester United ikipepesuka katika Premier League ya England inaweza ikasemwa sana kuliko Watford. Kwa hiyo Mwakinyo
Leo asubuhi
Nilikuwa nataka nisikie tu kama
ukisemwa sana
basi
mimi najijua ni moyo wa taifa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nisikie tu.
unaona Mwakinyo, leo asubuhi nimeamka mimi na posti yangu moja nimeposti. Tena mtu mmoja anambia hebu msomee na hiyo Mwakinyo aisikie.
Ndio.
Anasema mmoja kati ya waja wema aliwahi kusema, katu usimchukie mtu anayekuonea wivu, bali heshimu wivu uliomo ndani yake, maana wivu wake ni kukiri tu kwamba wewe ni bora kuliko yeye.
Naam.
Kweli kweli.
Sadaka.
Ule wivu ule unaona niona wanakiri wale, huyu Mwakinyo bwana,
Sadaka.
Ndio.
huyu
Sadaka.
Ni uthibitisho ule.
hatumwezi bwana.
Ndio.
Maneno hayo mazito sana.
Yani wewe ni bora.
Kwa hiyo wewe Mwakinyo usijisikie vibaya. Why mimi nisemwe mimi?
Waswahili
Walirahisisha wakasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe.
Basi.
Kama huna matunda upigwi mawe.
Wewe mimi mti wako ukiwa hamna matunda.
Mwakinyo naye huwaga anawapiga mkwara sana.
Hamna anayetaka kula majani kama hamna matunda kupigwa jiwe lolote.
Wewe mimi majani ya kazi gani bwana? Mwakinyo vipi bwana?
Nilikuuliza swali hapa kuhusiana na hali ya masumbwi hapa.
Ndio.
Wewe unaionaje?
Hali ya masumbwi bwana sio nzuri, sio nzuri.
Tunaenda vizuri? Inakuridhisha?
Ndio.
Sio nzuri, na mimi kama mchezaji ambaye nimetembea baadhi ya sehemu hainiridhishi kwa vile viwango vinavyohitajika, lakini si haba, kwa sababu ndo kama hivi tunapata makampuni ambao wamejisajili na wana dhamira kunyanyua boxing, manake pengine tunaenda vizuri, lakini pia ni watu wanahitaji support, wanahitaji nguvu ili wasikate tamaa.
Kuungwa mkono.
Umeona bana?
Kweli bwana, na ndio maana mimi nilivyosikia tu nikawaita hapa.
Kwa hiyo
Tuwape support.
tuwape support, watu wawasikie, watu wawajue, wawekeze nguvu ili kuweza kusaidia maboxers wengine, kwa sababu Ulaya kote huko hamna mapromota mmoja mmoja, ni promotion kama wanavyofanya hao, maana yake ni kampuni.
Ndio.
Sports Arena.